Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Nilikuahidi kwamba sitakuwa peke yangu bali nitakuwa na ni swahibu wangu Japhet Ahulia ambaye ni mkurugenzi wa mauzo na hamasisho StarTimes. Na story ambayo nafaa kuchukua lakini kwa kama sekunde mbili na usizidishe maana nitakukatiza.
Niambie. Sema.
Nimeahidi watazamaji kwamba kesho tutakuwa na Lothar Matthäus Zilizala viwanjani.
Dr. Mathias itakuwa hapa saa 11 bila kukosa.
Asema vizuri maanake haja kusikia vizuri, sema vizuri. Lothar Matthäus?
Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Lothar Matthäus atakuwa hapa kesho saa 11 bila kukosa.
Naam. Inshallah. Naam, tuendelee mbele.
Inshallah.
Shughuli ya ukarabati wa uwanja wa Nyayo imefika asilimia 40 kulingana na wanakandarasi waliotwikwa jukumu hilo, huku wakisema kwamba utakuwa tayari kuandaa dimba la CHAN. Mwanahabari mwenzangu basi Ahmed Abula anaangazia uwanja huu ambao unatarajiwa kuwa mojawapo ya viwanja ambavyo vitakuwa wenyeji wa dimba hilo la soka.
Uwanja wa kitaifa wa Nyayo ni miongoni mwa viwanja vinne vitakavyotumika katika dimba la CHAN mwaka 2018. Viwanja vingine vikiwa ni ule wa Kasarani, uga wa Kipchoge Keino ulioko Eldoret na ule wa Kinoru mjini Meru. Ikiwa ni siku ya Jumapili, ziara yetu katika uwanja wa Nyayo inaonyesha jinsi wanakandarasi wanafanya juu chini ili kuhakikisha kuwa shughuli ya ukarabati inakamilika kabla ya makataa yaliyowekwa.
What has really changed from outside, we had the extension of the parking area, which we have at least achieved almost 40% of the work. We have already done the excavations, we have done the backfilling, so we are really waiting for the finishing works.
Kazi ya uchimbaji na pia ujengaji hapa ilianza katikati ya mwezi Agosti, ikijumuisha eneo la kuegesha magari, afisi mpya, mtaro ambao utatenganisha sehemu ya mashabiki na sehemu ya kuchezea na pia vyumba vipya vya mapumziko.
We are expecting October, mid-October, we are through with all the civil works, builders work, then we just do the finishing work up to November.
Baada ya sehemu ya kwanza ya ukarabati kukamilika, sehemu ya pili itakuwa ni upandaji wa nyasi mpya, shughuli ambayo itachukua takriban miezi miwili kukamilika. Kulingana na waandalizi, kikosi cha CAF kilichokuwa nchini ili kutathmini hali ilivyo kimeridhishwa na jinsi kazi inavyoendelea katika uwanja huu na pia ule wa Kasarani.
They came to assess the level of preparedness. And that's where we need to be very clear about. It is assessing the level of preparedness. They didn't come to find the ready-made stadiums. No, we'd be lying if we thought that. But the truth of the matter is they came to see how much we have done since June to now.
Lakini kazi ya ziada inahitajika katika uwanja wa Kipchoge Keino na wa Kinoru. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Naam, ni uga wa Kasarani tu ambao hadi sasa ni kana kwamba upo tayari kuandaa dimba la hadhi kama hili la CHAN, lakini viwanja vingine Kino na uga huo wa Nyayo, uga wa Kipchoge, bado viwanja hivyo vinapigwa nakshi. Naam, tuingie katika ligi kuu ambapo Gor Mahia wameshikilia uongozi wa ligi kuu licha ya kupoteza alama mbili dhidi ya Thika United katika mojawapo tu ya michuano ya ligi kuu ya taifa. Bandari ilishinda Zoo Kericho mabao 3-0 katika mchuano uliosakatwa katika kaunti ya Mombasa, huku Tusker wakitia kibindoni alama tatu muhimu baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mathare United.
Ngome yako ama kipa, lazima uamue kama ni kutoa mpira kwenye hatari, unafanya vile kwa haraka haraka.
Siku zote, siku zote mimi kukuwa defender ama goalkeeper huwa sitamani,
Naam. Makosa yote ni yako.
ingawa basi hizo ndio nafasi ambayo hujipata tari mlangoni.
Naam, na tabasamu manake mgeni wangu Japhet Ahulia anasema, namuuliza mbona ulikuwa hema bana? Waja studio.
Ambia Hasani bwana waja mazoezi tena nayo. Na mtuangazie basi ligi hii ya humu nchini ambapo licha ya Gor Mahia kusuasua, maanake walipoteza alama 2 baada ya kutoka sare na Thika United, bado hapo kidedea. Tuangazie basi matokeo mengine ya ligi hii ya humu nchini. Naam. Tunaangazia ligi matokeo, pengine matokeo haya ni ya ligi ya humu nchini. Kabla ya kuangalia pengine jedwali msimamo, tuangazie matokeo, nani alishinda nani weekendi, nani akatoka na nani, nani wajua tena maanake kulikuwa na sare sare, Tusker, Sofapaka. Jedwali naambiwa na mwelekezi wangu kwamba mhariri wangu wa picha amezembea kazini, maanake hana matokeo. Nafikiri timu yake ilikuwa ni mojawapo ya timu ambazo zilisuasua na kushindwa. Naam, Jafo, tuangazie kwanza matokeo tu kidogo kidogo yale ambayo tunao kwa haraka haraka. Tunajua Gor Mahia walitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Thika United.
Toka sare na Thika.
Je, ni matokeo ambayo pengine yalitarajiwa? Wengi walikuwa wanasema kwamba Gor Mahia ile kasi walionayo ya
Hata mi nilishangaa kidogo sababu Gor wamekuwa kushinda tu, kushinda.
Naam, naam.
Hata mi nilipotoka hapa wiki jana nilisema Gor sioni wakishikwa mahali. Lakini kwenda kule Thika na wakatoka sare, sijui nini kilifanyika. Tena Gor hawakosi kufunga kwa mechi.
Naam.
Hapa walitoka bila kufunga kabisa. Sijui kama ni uchovu, sababu pia mechi zimekuwa mingi sana.
Ni uchovu. Manake walikuwa wametoka Kisumu, kisha ugenini, kwa hivyo pengine uchovu.
Naam. Nadhani pia uchovu ulikuwa pale. Kisha pia ukiangalia timu ambazo zinawafuata kama Sofapaka pia walitoka sare.
Naam.
Nadhani pia wakatuliza wakasema hata hawezi tufikia sasa hawa.
Kama hawezi tufikia sasa, angalia alama zaidi ya
Naam. Nadhani pia hao wali, lakini nadhani uchovu sana sana ndio kilifanya wasifunge mabao pale. Sofapaka pia nao ilikuwa mechi ngumu ile. Siwezi sema Sofapaka walikuwa na mechi rahisi. So hiyo sare nadhani walijaribu sana pale. Sofapaka lazima niseme walifanya vema. Kakamega, Bandari.
Bandari nyumbani. Unajua nisiposema mambo ya pwani hapa bwana mimi.
Sasa acha niseme kitu juu ya Bandari.
Kwa hivyo tuanzie kwa pwani kwanza.
Bandari nadhani msimu ulipoanza walimpata kocha mzuri sana. Na nadhani watu walikuwa wameona Bandari hawataweza sababu kocha ni mgeni ndio, lakini wachezaji wale wale. Lakini nadhani kocha alikuja akafanya marekebisho pale ndani, timu sasa imeshikana, wacheza mechi nzuri sana. Nadhani walishinda 3-0 weekend hii.
Naam.
Na ukiangalia ulingo wa Bandari wa pale katikati kwanza wako vema sana. Kwenda mbele pia wajua jambo ambalo wanafanya. Sidhani Bandari ni timu ya kubahatisha msimu huu.
Naam, mwelekezo wangu Audi, pengine tuanze turudi nyuma kidogo kwa matokeo hayo ya weekend alafu tuangalie jedwali. Ndio angalau tukifanya uchambuzi. Huu ni msimamo wa jedwali, matokeo. Matokeo. Alafu pia mpenzi mtazamaji, ningependa tutangamane katika makala haya Zilizala Viwanjani, maana yake nikuuliza katika mitandao ya kijamii, je, Kenya ipo tayari? Je, Kenya ipo tayari kuwa mwenyeji wa, natafuta hilo swali. Najua tuna wakati fulani mashine huleta mushkili alafu za fanya za kuaibisha hewani, lakini wasipendi kabisa, wasikubali. Naam, je, una imani Kenya itakuwa mwenyeji wa dimba la CHAN mwaka 2018? Je, una imani Kenya itakuwa mwenyeji wa dimba la CHAN mwaka 2018? Kumbuka kwamba hadi sasa ni uga tu mmoja Kasarani ambao upo tayari, viwanja vingine bado havijakuwa tayari. Bado tunakuuliza je, hisia zako wahisi kwamba pengine Kenya itakuwa tayari kuwa mwenyeji wa dimba la CHAN? Sema nami at Hassan Juma, mwenzangu ni at Abula Ahmed mwana spoti, at Mpenda Spoti, at KTN News.
Atumpenda spoti.
Makala kama kawaida ni hashtag Alama Reli Zilizala Viwanjani. Je, una imani Kenya itakuwa mwenyeji wa dimba la CHAN mwaka 2018? Sema nasi, bila shaka tutapitia arafa zenu pindi nafasika papa hapa studioni. Naam, Jafo, tuko tunapitia pitia baadhi ya matokeo haya. Thika tumemaliza nayo Tusker na Mathare. Ushindi muhimu sana wa Tusker huu.
Muhimu lakini ndio, lakini sijui wakishashinda au wameshinda Mathare kisha Tusker wanayumba msimu huu, sijui kwa nini.
Hajakuwa na matokeo mazuri. Naam. Hajajipanga msimu huu.
Hao ndio watetezi wa taji. Hawachezi kama watetezi kabisa.
Ndio mabingwa washikilizi.
Naam.
Nyinyi mna ufadhili. Kuna baadhi ya timu ambazo hazina ufadhili Jafo, lakini unaona.
Kweli. Tusker wameyumba sana msimu huu na nadhani ligi imewaepuka kabisa kabisa.
AFC Leopards sare tasa, Suluhu bin Suluhu na Kakamega Homeboys.
Hiyo ni derby. Hiyo ni derby, Ingo derby, unaelewa?
Debi la
Kuku ziko pale, isukuti ziko pale.
Kazi ngumu hiyo.
Ehe.
Lakini kuanzia misimu iliyopita Kakamega wamekuwa wakiwaweza Ingwe.
Naam.
Nadhani Ingwe Matano afanya mambo mazuri pale, lakini pia hao wanashinda leo kesho wayumba, washinda leo kesho wayumba.
Naam.
Sasa sijui wako wapi. Ukiangalia jedwali wako nusu ya chini ya jedwali. Sasa sidhani msimu umekuwa mzuri sana kwao.
Wanashindana na Arsenal, eh?
Sisemi kitu.
Najua wewe mchokozi. Hii Muhoroni Youth ni yapi? Maanake pia Muhoroni Youth msimu huu hajakuwa na matokeo mazuri.
Wamekuwa na mambo mengi pale nyumbani kwao, uwanja una mambo, rais ana mambo, mashabiki wana mambo.
Rais wao naam.
Sasa sijui kama hayo yote yanasaidia timu, sababu wote ni kama hakuna ule msimamo mzuri, wajua ile foundation ni kama wanayumba sana.
Yanachangia.
Nzoia pia sijui, nilikuwa na matarajio mengi sana kwa Nzoia, lakini kuna mechi ambazo wanashindwa, unashindwa, hii mechi wangeshindwa kweli. Lakini jambo ambalo najua ni kwamba hawatateremka daraja, watabaki pale pale.
Hivi Ahuli anasema kwamba tayari kwa kichwa chako kuna timu ambazo tayari unahisi kwamba zitashushwa daraja.
Kuna timu na shuku bana.
Tuangazie jedwali. Naam, tuangazie basi msimamo huu wa jedwali, tuangazie je, timu gani ambazo zitashuka daraja. Maana tunajua tayari Gor Mahia wapo kidedea na ni kana kwamba tayari washalitwaa hili taji. Ni kana kwamba walishalitoa alama 11, 11 na mchuano mmoja kibindoni.
Hizo ni alama 9, 9 kweli, 11. Na bado wana mechi. So tuseme washinde mechi hiyo basi zinakuwa alama 14. Na zimebaki mechi 6 pekee. Nadhani taji limeenda. Tofaa kuanza kuwapa kongole mapema hii. Naam. Lakini tena unajua wakituliza sana Guinea Wasekao nadhani.
Nasema Gini Waseka. Gini Waseka. Wasema kituliza?
Nilikuwa nasema lakini wakituliza sana Sofapaka wanaweza kuja karibu. Wana alama nyingi sana kati yao na timu ya pili. Nadhani ni vema wakishinda na alama nyingi kuonyesha kwamba hao hakukuwa na tashwishi kwamba hao ndio mabingwa. Naam, so waendelee kucheza vema tu.
Umsalimiwa na Dura Van Sami anakuambia msalimu Jafeth, hatuko tayari, tungepea Uganda au Tanzania, tuna mchezo mwingi. Na laumu FKF na serikali kwa utepetevu wa kazi. Sina matumaini. Ni kauli hiyo ya Adura Van Sami.
Kweli.
Namsalimia sana. Na AFC Leopards.
Asante.
Lazima uangalie katika ukurasa wa pili ndio.
Naam, hiyo timu ipo moyoni mwangu kwa sababu ya maneno tofauti. Kwanza unajua ni timu ya nyumbani nini, Matano rafiki yangu.
Timu ya nyumbani.
Lakini sijui bana, timu ambayo inafaa kuwa inacheza daraja moja ama pali pamoja na Gor Mahia ni AFC Leopards.
Wanafaa kuwa sako kwa bako, sako kwa bako.
Sako kwa bako, lakini AFC bana wapotea sasa, wameanza kupotea pale.
Hata Mathare United msimu huu wamepotea.
Naam.
Mathare United msimu huu.
Mathare pia hawajakuwa na msimu mzuri kabisa.
Hii si Mathare United ambayo tumezoea hii.
Si Mathare, naam.
Miaka 2009, 2008.
Hawa wameshinda taji hao.
Naam.
Sasa wanapotea bana, naam.
Ndio 2008.
Wanapotea pale.
Naam, Thika United, Western Stima na Muhoroni ndio timu ambazo zinakodolea macho.
Timu ambayo inanishangaza kabisa ni hiyo ambayo iko ya pili hapo, Western Stima. Timu imekuwa ikileta shida hizi misimu zingine.
Msimu huu
Msimu huu hawapo kabisa, kabisa kabisa. Sijui nini kiendelea pale.
pengine wachezaji wao walikuwa wanawania viti mbalimbali vya siasa, labda MCA, wabunge, sasa kupata nafasi.
Ni kama waonesha kwamba Muguna ndiye alikuwa kila kitu pale.
Alafu alipopotea.
Hiyo ndio ubaya. Timu ina wachezaji 11, mmoja akitoka hamfai kurudi chini vile. Lakini pengine kuna mambo mengine pale ndani ambayo hatujui.
Ambayo hatuyajui bila shaka.
Yeah.
Na mpenzi mtazamaji, je, una imani Kenya itakuwa mwenyeji wa dimba la CHAN? Cyrus Migwi Champi anasema I'm sure the confederations will say we are not ready. These political temperatures will cost us. Hivi Cyrus, hivi ungeandika kwa Kiswahili? Wanifanya mpaka nakatakata ulimi kwa kizungu hiki, kizungu kingi. Jason Kidinga anasema hiyo inawezekana iwapo mikakati itazingatiwa kwa haraka, lakini pande yangu bado ni jinamizi. Mpenzi mtazamaji, tupumue kidogo, pige tama la maji, nikirejea nifunga kazi, nazungumzia ligi ya Uingereza. Manchester City, Manchester United wapo kidedea. Usicheze mbali.